Na maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Garissa wamewakamata watu 20 wanaoshukiwa kuwa magaidi na kupata silaha tofauti.
Operesheni ya kuwasaka watu wanaoshukiwa kuwa wanachama wa kundi la kigaidi la Al Shabaab imekuwa ikiendeshwa katika maeneo tofauti nchini, hasa katika mpaka wa Kenya.
Watu 6 wanaoshukiwa kuwa magaidi wamekamatwa pamoja na wengine 12 ambao ni raia wa kigeni katika eneo la Hagadera. Wengine wawili walikamatwa katika kambi ya wakimbizi. Akiongea na wanahabari, mshirikishi wa serikali kuu eneo la kaskazini mashariki, Mohamed Barik amewaonya wazazi ambao wana wao wamevuka mpaka wa Kenya na kuingia Somalia kujiunga na Al Shabaab. Ameonya kuwa hatua zitachukuliwa dhidi ya wazazi hao. Huko Wajir, mahakama imewahukumu Watanzania watatu kifungo cha miaka 15 gerezani kwa kupatikana na hatia ya kuwa wanachama kundi la kigaidi la Al Shabaab. Watatu hao Islai Juma, Idaras Abdurrahman na Mbaruk Ali Adib walitiwa mbaroni eneo la Kutulo katika kaunti ya Mandera Oktoba 19 mwaka jana wakienda Somalia. Ikizingatiwa kuwa Wajir ni mji wa mpakani, polisi katika eneo hilo wamewatia mbaroni washukiwa kadha wanaoaminika kuwashawishi Wakenya kujiunga na kundi hilo la Al Shabaab. Washukiwa wawili wa ugaidi wanaohusishwa na uhalifu katika kaunti za Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet wamefikishwa mahakamani Eldoret wakikabiliwa na mashtaka kadha. Patrick Maina Wangechi na Abdurrahman Mire Mohamed walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Charles Obulutsa na kushtakiwa kwa tuhuma za kuwa na njama ya kutekeleza ugaidi nchini. Maina alikamatwa Januari 28 katika jumba la Cloud 9 mjini Eldoret ilipodaiwa alikuwa na mpango wa kutekeleza shambulizi. Aidha, mwenzake Mire alikamatwa Januari 27 katika kituo cha biashara cha Rimoi huko Elgeyo Marakwet akipanga shambulizi. Wawili hao watazuiliwa kwa siku 7 zaidi. Fatma Bugu, NTV.